Katika majumba yetu hakuna mtu ambaye hajaathiriwa na janga la dawa za kulevya. Kama sio familia yako, basi ndugu yako, jamaa au rafiki. Na tuna bahati mbaya au tuna mtihani kwamba mkoa wetu ni mkoa wa mpakani. Tumepakana na nchi jirani. Kwa hiyo maana yake ni lango pia. Inapita mirungi, inapita bangi na mengineyo. Lakini pia tunapakana na bahari ambayo nayo pia ni mpaka vile vile. Kwa mapambano dhidi ya madawa ya kulevya ni lazima yaendelee. Na Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na uongozi huu wa mkoa wa Tanga. Yupo mwenyekiti wa CCM wa mkoa kaka yangu Ustadh Rajab Abdurrahman, na sisi ambao tumepewa dhamana ya kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba mkoa huu hauendelei kuwa na historia hiyo mbaya ya kwamba madawa ya kulevya yanapita hapa. Lakini pia na vijana wetu ambao wanatumia madawa hayo, namna gani tunawekea mkakati kuweza kuwaondoa kwenye janga hilo. Ukipita pale hospitali ya Bombo katika masiku yale ambayo ndio method inatolewa, unaweza kuona mtihani ambao tuko nao. Kwa ni muhimu wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wetu na vijana wetu hawaingii kwenye janga hilo. Mwanzoni ilikuwa ni kesi ya watu wachache na wengine wakawa wanawacheka wengine. Sasa kichaa akiwa nyumbani kwako huwezi kumcheka. Ni lazima kumuonea huruma, lakini pia kumfanyia mikakati mbalimbali ya tiba, lakini pia ya kuweza kumuondosha katika makundi mabovu ili asiendelee kutumia. Kwa mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, ndugu zangu, ni suala ambalo ni lazima tuendelee kupambana nalo. Vijana ambao wameshaingia katika janga hilo tusiwaone kama ni wahalifu, badala yake tuwaone ni waathirika. Kwa hiyo tuwawekee utaratibu mzuri waweze kutoka. Mapambano yetu yawe ni dhidi ya waagizaji, wauzaji na wasambazaji wa madawa ya kulevya. Na wakati wangu nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, inshallah nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kupambana na madawa ya kulevya. Hatutakuwa na msalie mtume kwenye madawa ya kulevya. Lakini jingine ni kuendelea kuwahamasisha Wanatanga. Mkoa wetu unaendelea kuwa na fursa nyingi za kiuchumi, zinaendelea kufunguka. Na kadri fursa zinavyokuja basi tusiziache ili tusije tukapishana nalo. Kama ambavyo nimesema mara zote, kuna bomba la mafuta, kuna mkonge, kuna dhahabu na madini mengine ambayo yanatambulika maeneo mbalimbali. Ala kuli hali Tanga inafunguka. Sasa tusiache fursa hizo alafu baadaye tukaja kulaumiana kwamba kwa nini fursa zimetupita. Sisi kama tukiwa viongozi, kazi yetu itakuwa ni kuwapa kipaumbele kwanza watu wa Tanga. Sasa tunapotoa hicho kipaumbele ni lazima na nyinyi mkichangamkie. Lakini nikirejea kule mwanzoni, fursa zote na mambo yote haya mazuri yanayofanyika, husda ni lazima iwepo. Sasa husda dawa yake ni dua, na ndio maana tunafanya dua.